Wanao chini. Bomba liko chini huko. Bomba liko kule kwenye discover kama kwenye discover.
Yes, sasa bwana, ile siku ambayo tulikuwa naisubiri ndo leo sasa. Yaani watu katika kitu ambacho tulikuwa naulizia mara kibao mtandaoni ni kwamba oya, tunataka tupate review ya Hilux. And tukaambia okay fine, siku tukipata Hilux tutafanya hiyo review. Kwa sababu watu wa Ford Ranger wamekuwa wanasema Ford Ranger ni kali, watu wa Amarok wamesema na Amarok ni kali, watu wa Hilux wamekuwa wanasema Hilux ni kali. Yaani kila mtu anavutia upande wake. Kasoro watu wa Nissan Navara. Watu wa Nissan Navara hata hawajulikani wako wapi. Anyway, lakini that's not the point. The point is leo tuko na Hilux. Hasa watu ambao mnaifahamu Hilux, kiukweli mtu kama uifahamu hii Hilux au hujui gari yote ambayo inaitwa Hilux, yani wewe mwangu sio unaishi dunia gani? I mean hata ukienda sasa hivi kijijini huko Simanjiro huko ndani ndani huko, ukamchukua Mmasai yote ukamwambia unajua Hilux, atakwambia naijua Hilux. Ukaenda sijui Usukumani huko, sijui ukaenda Unyakyusani huko Ipinda ndani ndani huko, ukamchukua Mnyakyusa wote ukamwambia unaijua Hilux, atakwambia naijua Hilux. Sasa leo nataka tuangalie Hilux imekuweje. Hilux imekuwa ni gari ambayo ni very very successful, yani imekuwa na umaarufu mkubwa sana kwenye mazingira yetu sisi huko, au niseme kwenye nchi zetu sisi za Afrika huko. Ni kitu gani ambacho kiko very special na hii gari kuifanya imekuwa ni gari ambayo ni go to car ya engineer, mkulima au mtu yote ambaye anapambana na kutafuta hela kutumia mikono yake. Sasa leo mimi na Bigi tuta go on this adventure kuweza kuitest hii gari, kuangalia kitu gani ambacho kiko very special kuhusu gari. Lakini kabla tujafanya hicho kitu, nataka nikupe kwanza quick introduction ya hii gari ambayo tuko nayo leo hapa, ambapo ni Hilux. Ni Hilux aina gani, ina engine gani na imetoka mwaka gani? So nataka tujiulize kitu kimoja. Sasa hii Hilux ambayo tuko nayo leo hapa in particular imetoka mwaka gani, inakuja na engine gani, ina gearbox zipi na changamoto zake ni zipi? Sasa kitu cha kwanza Bigi, hii Hilux imetoka mwaka gani?
Hii 2005 hiyo.
2005 mpaka mwaka 2015. Na hii ni particular ambayo tuko nayo leo sisi ina engine ya 1KD FTV ambayo na CC F3. Lakini gari ilivyotoka mwaka 2005 kulikuwa kuna engine options nyingi sana kuanzia kwenye petroli mpaka diesel. Kwenye petroli kulikuwa kuna engine ya 1TR ambayo ilikuwa na CC sijui ni CC 2000 sijui 2000 kamili. Kulikuwa kuna engine ya 2TR. Imagine ya 2TR mwanangu ipo kwenye gari ambayo kwenye Prado.
Conrad, yeah.
Kulikuwa kuna engine ya 1G ambayo ni V6 yenye CC 4000 V6 ndio.
You see. Yeah.
Lakini pia kulikuwa kuna kwenye upande wa diesel kulikuwa kuna engine ya 2L. Just imagine mwanangu, gari kubwa kama nzito kama hii kuna engine ya 2TL. Sasa hii engine ya 2TL sio engine mbaya sana.
Yeah.
Lakini kama ni mtu ambao unataka kununua gari kwa ajili ya kazi tu, labda let's say porini, unataka gari kwa ajili ya wakulima huko kufanya kazi, ukipata engine ya 2TL sio mbaya, kwa sababu cha kwanza ni bei rahisi. Lakini pia ile engine inakuwa haina complications nyingi sana, kwa sababu haya mambo ya EGR sijui ni euro ngapi, sijui emission ngapi, sijui 1 sijui.
Yeah.
Kwa hiyo mambo ya emissions yale kule hakuna.
One, I think mwanzoni kwa.
Lakini pia kama unataka a bit more power, kuna engine ya 2KD ambayo inakuwa na cc 2500, na ziko za aina mbili.
Yeah.
Kuna moja ambayo ina turbo yenye intercooler, kuna nyingine ambayo inakuwa na turbo lakini haina intercooler. Kwa hiyo ukipata yenye intercooler kama hii hapa inakuwa na more power zaidi.
Eight. Yeah, more power.
Ehe. Lakini kama ni mtu ambaye unataka say yenye nguvu zaidi sasa, si ndio? Wewe ni mtu wa kukimbia, let's say kama hii hapa, unaweza kupata yenye engine ya 1KD ambayo inakuwa na cc 3000 turbo na intercooler hii hapa ambayo inakuja na torque ya almost like 410 newton meters of torque. Hapo sio mbaya. Na kwenye gearbox again kuna kwenye manual kuna gearbox yenye gear 5 na kwenye nyingine inakuwa na gear kama hii hapa ina gear 5 automatic, lakini pia kuna zingine zina gear 4 automatic ambazo zinakuja na ile engine ya 2KD.
For yeah, automatic. Yeah.
Sawa? Zile zenye gearbox, hicho gearbox ya gear 4 hicho ni gearbox dogo.
Small engine.
Hii hapa at least gearbox yake ni kubwa kidogo, na ndio maana hata consumption ya gari ni nzuri.
Kubwa.
Amini usiamini hii gari, ona hii gari anasema yeye akiwa anasafiri anafika mpaka kilomita 12 kwa lita moja.
Ni nzuri zaidi. Kwa lita.
Ambapo kiukweli kwa gari ya mwaka 2000 na ngapi? 2014, 13, 14, si ndio?
2014, 13, 14. Yeah.
It's a very good consumption. Sasa let's not get back down to those hizo details nyingine za kuhusu hilo gari. Kikubwa ambacho nataka tuki achieve kwenye review leo, hili ni gari ambalo tuwape short history yake ni kwamba ilikuwa imepata ajali. Ilikuwa imepata ajali kwa huko mbele kote kulikuwa kumekuwa wrecked, chassis ilikuwa imepinda, ilikuwa na majanga majanga mengi mengi, lakini like 2 3 weeks tumeweza kui restore kwenye ubora wake mzuri ambao ukikaa hapa, ngoja tukifanya hivi.
To restore vizuri. Baki.
Aya. Cameraman wetu akaja, Big sana ni mkubwa sana. Cameraman wetu akija akasimama hivi hapa anaweza akaiona huu upande.
Custom
Ili shavu hapa sijui liko wapi, tumesahau kuliweka, lakini Ikikaa hapo na penyewe inakuwa ina muonekano mzuri kabisa. Sawa. Sasa watu wengi sana mtakuwa mnazifahamu hizi gari. Kiukweli zimekuwa ni gari ambazo ni common sana serikalini, watu binafsi. Watu wengi sana wamenunua hizi gari na I'm gonna be honest, sawa, mimi kiukweli mimi sipo team Ford Ranger, sijui sipo hata team Amarok nilikuwaga zamani, lakini sasa hivi sipo team Amarok wala sipo team Hilux.
Uko team Amarok.
Sawa? Kana kwamba nina Hilux. Ila kiukweli, sawa, truth be told, hizi gari ukicompare na counterparts wake wengine hizo Amarok na Ford na usihitaji hata Nissan Navara, kiukweli hii gari imekuwa built vizuri.
Sio track.
And the reason imekuwa built vizuri ni kwa sababu haya magari bwana hayana mambo mengi.
Need to last. Yeah.
And tunamaanisha nini kusema hayana mambo mengi? Let's go for a test drive, alafu tutakwambia in details za mambo mengi ambayo haya gari hayana ni yapi.
Yaani mpaka amefanya mpaka Top Gear achukue ile gari kwenda nao kwenye Northern Hemisphere.
Yeah, North Pole kule.
North Pole kule.
Do you know, over the last 2 days, 2.5 days, our average speed is less than a mile.
Pole kule.
So utani ni gari ambayo ni ngumu sana. Lakini kabla tuja nani, ngoja tuonyeshe ndani jinsi ilivyo. Na kiukweli kwenye upande tukija kuangalia ndani sasa ndo yeah, kunasikitisha kiukweli. Kunasikitisha sana. Yaani kama ukiingia humu ndani huku hivi ndo kuna utaanza kuona hapa sasa kwa nini watu wa Ford Ranger wana diss watu wa Hilux, kwa sababu kiukweli ziko very basic. Mfano kama hii mode ambayo tuko nayo hapa ni Invincible X, ambayo by then wakati natoka it was like top of the spec kwenye upande wa options na vitu kama vile inakuwa so unaona inakuja na automatic, zingine zinakuja na manual. Of course mmiliki wa hii gari ni Don, umeona ameweka rubber band kwenye gear knob yake hapa fresh. Lakini utagundua kitu kimoja kwamba hii gari ndani iko very basic, haina mambo mengi. Angalia hizi ni sehemu za control AC hapa, umewasha AC umeweka on. Hapa kuna sehemu ya double hazard, umeona hapa AC umewasha. Hapa kuna Android radio ambayo ni aftermarket, vents za AC. Ama bado sio ameweka kwa ajili ya nini huko, I don't know. Unaweza kuweka vicoin kwa labda na funguo vitu kama hivyo.
Pisto.
Yeah. Kuna sehemu yako ya kuwashia sigara hapo na kuchomeka kwa ajili ya kucharge vitu. Kuna sababu hapa inakuja na nani na transfer case, kwa kuna nani hapo unaweza ukaweka kwenye high 4, high 2 au low. Hii ni kwa ajili ya kupata like maximum torque muda kama unavuta kitu au umebeba mzigo mkubwa au unataka kutoka sehemu ambayo ina matope, unaweza ukaengage hiyo orange gearing yako hapo. Simu hapo kuna sehemu ya kuweka simu hii hapa, lakini kwa bahati nzuri sana hii sehemu ina wireless charging. Kwa hiyo nikiweka simu yangu hapa, umeona? Nikiweka hapa, nope, I charge. Umeona? Hana mambo mengi. Lakini huku kwingine kote kiukweli hamna maajabu. Na watu ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu wanao Hilux mwanangu ni watu ambao hawajali kuhusu hivi vitu, sijui eti sijui gari sijui limefanya nini, limefanya nini. Watu wanunua Hilux wananunua kwa sababu moja, utility, kazi. Yani wanataka ifanye kazi. Hilux inataka ifanye kazi basi.
Punda.
Yaani ukienda nayo baa, ukienda nayo sijui safari na nini, ni wewe umeamua, lakini hizi gari zimekuwa design kwa ajili ya kufanya kazi. And unapofanya kazi unatakiwa uenjoy bwana, sawa? Kama let's say mfano kama ukienda kwenye Amarok wamekuwekea very luxury cabin, unajua ukienda kwenye Ford na kwenye hivyo hivyo, si ndio?
Yeah.
Lakini Toyota akasema no, sisi tunaenda a bit far. Yani like huku ndani features comfort bwana, tunamwachia mtu na maisha yake. Sikiza hii engine inavyolia. I hope ndani yake haitozingua sasa hivi. Yeah. 3000 cc turbo. Ah! Yaani ukirevu unaona gari inafanya hivi. Alafu unasikia ile whistle ya turbo ile mzee. Anyway, that's not the point. The point is sasa tunataka twende tufanye kazi na ile gari. Si ile gari si la kazi bwana. Kwa lazima tufanye nalo kazi. Kuacha tutoke hapa tuende mahali tukapige kazi. Tutabeba mizigo. Unaona tunafanya modification kidogo kwenye ofisi yetu hapa. Ngoja tukachukue mizigo alafu tuone na perform vipi, au sio? Haya. Kiukweli kabla sijaanza kuwapa nondo za Hilux, I'm so far me I'm just enjoying engine inavyolia, turbo inavyopiga kelele, huo mluzi wake huo. Na asikudanganye mtu bwana, engine zenye mlio mzuri wa turbo kuna 1KD alafu kuna 1HDT, ile ya 1HZ yenye turbo hiyo. Perfect. Umeona?
Na hapa penyewe unaona Hilux imekuwa built kwenye mazingira kama haya huko off road, mwanangu unatembea tu yani huko. Wazi wala nini. Napita vizuri. Ground clearance ya kutosha. Unaona? And I hope muweze kusikia, mwe mnausikia huu mlio wa engine. It's just beautiful mwanangu. Kinoma. Anyway, so kwenye video ya leo sawa, tutegemee kujifunza vitu kadhaa. Cha kwanza, tutaijua kiundani zaidi engine ya 1KD ikoje. Hiyo ni moja. Na kwenye kuijua engine ya 1KD tutaangalia performance yake ikoje pamoja na changamoto zake ni zipi. Hiyo ni moja. Mbili, tutajaribu kuangalia ni kwa nini hizi gari zimenunuliwa sana Afrika au ni kitu ambacho kimefanya Hilux kuwa gari pendwa sana kwenye bara la Afrika. Na sio bara la Afrika tu, dunia nzima in general. Na tunapoendelea kujadili hilo swala, tutajaribu kuangalia pia ni kwa nini manufacturers wengi kila mtu anajaribu kumpiga Toyota Hilux kwenye segment ya pickups. I mean, tunaona gari kama Ford Ranger hii hapa, Ford anataka kumpiga Hilux. Umeona? Amarok anataka kumpiga Hilux. Nissan anataka kumpiga Hilux. I mean Navara. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia ni kwa nini makampuni yote yanajitumia Toyota Hilux kama benchmark niseme wanapokuja kwenye segment ya pickups. Umeona? Hilo ni swali la tatu. Na swali la nne ambalo tutalijibu la mwisho ni kwamba kati ya Toyota Hilux, Ford Ranger, Amarok na Nissan Navara, ipi ni pickup bora zaidi na kwa nini?